Usiku wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kulikuwa na ile video ambayo ilikuwa ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe wakiwa wanaambiana kwamba wamepigiana kura. Yaani Freeman Mbowe alisema kwamba amemuona Tundu Lissu akiwa anampigia kura na Tundu Lissu akakubali kwamba hivyo ndivyo ninakupenda, hivyo ni jinsi gani mimi nakupenda, so nimeamua kukupigia kura. Sasa Tundu Lissu baada ya kushinda uchaguzi huo amebananishwa na waandishi wa habari kuulizwa kuhusiana na kumpigia kura aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Sasa haya ni majibu ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu akijibu kuhusu kumpigia kura mwenyekiti Freeman Mbowe ile siku. Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Inaelezwa kwamba ulimpigia kura ndugu Freeman Mbowe kwenye box. Kama lina ukweli hili, kwa nini uliamua kumpigia yeye na si kujipigia mwenyewe?
Nilidhani kura ni siri kaka.
We mwenyewe ulisema, mliambiana pale, nimekupigia mwenyekiti ukumbini.
Amekuambia hivyo?
Nilisikia maneno yenu mkizungumza pale ukumbini.
Mimi sikukuona jirani pale.
Kuna video ilisema.
Inabidi mnionyesha hizo.
Lakini ulimpigia kura.
Kura ni siri. Ndio maana kulikuwa tunaenda kufanya nini? Kuandika mahali fulani pale, twakunja karatasi unaenda unatumbukiza. Kila mtu aliona.
Tena kwa maneno yako kwa sababu unaninunia mimi nimekupigia mpaka kura. Ukawa unampiga piga kwenye bega.
Kwa nini ulimpigia kura Mbowe na si kujipigia wewe?
Kura ni siri kaka sana.
Sawa.
Ndio.
Tundu Lissu, sasa turudi kwanza.
Unajua hii habari ya kura siri. Katika sheria yetu ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi ya nchi, kuna mambo mengi sana ambayo kukiwa na kesi kwa mfano ya uchaguzi, unaweza ukalazimishwa kuyasema na mahakama.
Kwamba useme ulipiga.
Lazima useme. Kuna jambo moja ambalo hata mahakama haiwezi kukulazimisha kusema. Haiwezi kukulazimisha kusema wewe ulipigaje kura yako. Kwa sababu ya hiyo kwamba kura ni siri yako.